Yes, my good friends, how are you? How are you doing? Welcome back to my channel, my people. As a reminder, just subscribe to this channel, like the video, and then you comment. So, my people, we are in dilemma. We are in dilemma. There are those people who are saying Ibrahim and Charles are genuine. And others are saying these people are on a mission. For me, I cannot trust them. Even Officer Charles still reminds a Senior Dev, don't trust anyone, even your shadow. I don't know why he always say this thing here. I don't know why he always reminds Senior Dev this thing. Don't trust anyone, even your shadow. So we cannot trust Charles. If he can say that, we should not trust anyone. How can we now trust him? It is difficult, my people. Ni ngumu. Utatrust aje mtu, utaamini aje mtu na mtu mwenyewe alishakwambia usiamini mtu yeyote. So, hey, tutapasuka misamba. Maana tuko tumeka mguu moja huku, ingine huku. Sasa tutapasuka misamba. Tujue tufuate njia gani. Hmm? But for me, let me tell you, Charles, wakati wameenda pale police station, Mmesikia Ibrahim akisema yeye kwa ile msitu alikuwa anawekwa mahali special na wengine. What does he mean? Kuwekwa mahali special inamaanisha aje, watu wangu? Hmm? Unajua ukisema ulikuwa unawekwa mahali special inamaanisha hata hukuwa unapigwa, hata hukuwa unadhulumiwa, maana you are special. Yes? Haya, kitu ya pili inafaa tujiulize. Wakati Senior Dev anatoka kwa ile police station, wakisalutiana na nani? Ibrahim akisalutiana na Charles. Ibrahim alifinyia macho hivi Charles. Eh? Alifanyia Charles hivi. What does they mean? Inamaanisha nini, watu wangu? See, this is a red flag. This is a red flag. Eh? This is a red flag, my people. Third, Ibrahim ameletwa pale police station as an OCS. Alikuwa anasema ni mkubwa wa DCI. Ndio huyu ametoka tu msituni. Sisi hatujaona mambo yenye ametenda makuu yenye tunaweza sema huyu mtu anahitaji promotion. Kukidnap, kama ni kidnapiwa ya ukweli, unakidnapiwa, after that unatoka msituni, kama ulikuwa unadhulumiwa huko, hujapona, wewe ndio huyu umechukuliwa huko kwa ofisi, unafanya ujenzi na haujapona. Really? Really, my people? Is it true? Why? Kwa nini gava ikuepeleke kwa kazi na still hujarecover? Hmm? Ni kama sisi sasa tuchukue DCI Frederick tumpeleke kazini na haja recover. Where does it happen? Where does it happen? Unaweka kwa mtu kazini, unapeleka mtu kazini na hajapona. Si akae nyumbani apone kwanza, then apewe hiyo kazi. Eh? Unajua mtu kama DCI Frederick, yeye tukisema ni OCS anaweza kuwa OCS. Maana tunaona yale makubwa ambayo anatenda. Tunaona vile anasaidia watu. Anasaidia watu na roho moja. Hananga ubaguzi. Halipishi. Ni mtu mwenyewe kujifikiria vile huyu DCI amenisaidia, let me do this for him. Yaani ni ule mtu DCI Frederick ni ule mtu wa kujitolea na kazi ya hii kazi ya DCI ya DCI Frederick ni Mungu alimpa. Alikuja akasomea, lakini ilikuwa alizaliwa na hicho kipawa. Na mimi nina imani ya kwamba si DCI Frederick, my people, hata atakuwa afike huko OCPD, hata mtakuwa mnasikia DCI Frederick amefika kuwa ofisa wa IPOA. Yes, mtakuwa mnasikia DCI Frederick amekuwa mkubwa wa IPOA. Eh? Kwa sababu the public is seeing, eh? Is seeing what he is cultivating or what he is preparing, eh? Yani the way ana prepare himself. Hmm? Kwa sababu The public inaona kwamba huyu DCI Frederick si yule mtu wa corruption. No, he's a good officer. Na mimi ninawaambia hapa saa hii, DCI Frederick itafika mahali atakuwa mkubwa, atatoka kwa DCI tumpeleke pale kuwa OCS. Na hata mtajuaje hao watu kama wameongea kule msituni, wamepanga mambo yao, wanajua labda DCI Frederick anaweza pewa hii station ailainisha kuwa OCS pale. Mtajuaje watu wangu? Hao watu wanaweza kuwa wamefanya propaganda kule msituni, wameharakisha wamepea huyu jamaa wa Ibrahim hiyo kiti. These people are clever. And remember, kule msituni ametoka akaingia kuwa pale OCS. Yes? Wakati amekuja kuwa pale OCS. OCPD, remember, alikuwa gaidi. Where is the OCPD? Kama Ibrahim amekuja kuwa pale OCS, who is the OCPD? Si OCPD bado ni yule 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 tu. Yule ule ule mfisadi. OCPD ni bado ni ule gaidi. Eh? My people, are we still safe? Tuko safe kweli? Just tell me, are we safe? Mtu amekuweka cheo ni wale watu ambao wamekuanga na hii kesi ya Bravo. Kuna uwezekano Ibrahim anaweza kuwa amepelekwa pale ili kunyamazisha nini? Haya maneno, kufunikia pale maneno. Hii maneno ifunikwe. Maana inaenda still inaenda viral, still inaenda viral. Still inaenda viral. Ibrahim anaweza kuwa pale amewekwa pale kuja kufunikia hii maneno. Then anaambia Senior Dev aje. Senior Dev amemwambia amefanya vizuri akakuja kwa hiyo police station. Sasa akiwa na shida anaweza kuwa anaenda pale. Ibrahim anamwambia nini? Yes, hapo umekaribishwa. Hapa watu kama wewe, watu kama Senior Dev wa social media. Sikia, watu kama wewe Senior Dev wa social media mnakaribishwa hapa. What does he mean? Mimi bado sijakuwa safe on my side until Mavingumu is down. That's when I will trust some people. Lakini mimi tu saa hii. Hata nimeona next episode yetu wanasemaje ati Ibrahim, ati Charles anaambia Senior Dev waende wa nini? Wa recover gun ya DCI Frederick. Gun ya DCI Frederick ilibaki kule kwa mchawi. Anataka kupeleka nini Senior Dev kwa uchawi? Labda maybe headline nayo saa zingine inatudanganyanga. Na kama ni headline ni fake, but hii mambo ya Freddy atokee. Kwanza Freddy bado hajarecover, akijua amerudi na alimtusi. Mimi sijui hata atamfanya aje. Sijui Freddy atareact aje. Na vile Freddy alikuwa anasema tutakutana. Sijui Freddy ata act aje wakati atakuja pale kukumbuka yale matusi. Eh? Me I'm sure my people, vile Freddy atapona tu, anakuja tu kama ako strong hivyo na amepona. Hamtaona Charles. Ai. Si mimi nawaambia. Hamtaona Charles ata anakuja kuja kwa studio ya Senior Dev. Labda Senior Dev amuhitaji. Lakini anakuja tu pale ovyo ovyo. Kama DCI wetu atakuwa ako sawa. You will not see him. Sasa hivi wanajileta tu kwa sababu DCI Frederick wanajua hali yake. Wanajua hali ya Fred sana. That's why unapata wanajileta wanakuja mana. Saa hii sasa kwenda kutafuta gani? Hii ni mission nyingine anaanza kuleta. Awache tumalizane na mission ya nani? Ya Mavingumu. Mbona anakuja? Si awache tumalize mission ya Mavingumu and then tukujie gani yenye anasema hii. Si ako na gani yake kama ni kusaidia Senior Dev, si ataenda na gani yake. Hata DCI Frederick kama ako na kosa gani, ako na marafiki, si ataomba gani na sai na itumii. Kwani lazima waende ile ya uchawi? Socks ya DCI Fred bado iko pale, hiyo gani iko pale. Saa ya DCI Frederick iko huko kwa nyumba ya miungu. Waende pale tena waharibu Senior Dev. Sisi hatutaki. Ye kama amerecover penye gani iko, let him go. Wacha aende tu peke yake. Si aende atuletee, si yeye anajua penye iko. Si aende atuletee ni askari. Si ni police officer. Si just go. Eh? Kama nataka mtu wa kumsindikiza, tafuta rafiki yake police officer waende na yeye. So that atuletee tuone kweli huyu mtu ni kama at least anajaribu kuwa na kaukweli ndani. But for now mimi let me waambie watu wangu, I will not trust anyone until Mavingumu is down. That's just my motto. I will not trust anyone until Mavingumu is down. Yes, sita trust mtu. Though, hey, Pastor Jay tu ameulizwa jana kwa live hii mambo ya Ibrahim na Charles. Pastor Jay amesemaje? Amekuwa akiombea hiyo kitu sana. Amekuwa akiomba.
Na akasema these people are genuine. But labda inaweza kuwa tuna tushida pale tumoja tuwili tu tule vitu tumakosa tu kawaida kawaida tule tu. Yaani hata sijui kama ni but yeye alisema wako genuine, but mimi siwezi believe hiyo kitu. Ikiwa Chalo anasema don't trust anyone. Sasa bado bana Pastor Jay bado hawajakuwa genuine. Ai, let them prove to us they are genuine. Eh. Let them prove to us that they are genuine. We can't accept it easily. Oh. We cannot accept it easily the way people are thinking. Once bitten, twice shy. Eh. Eh, tunaogopa bana. Ile gharama aliweka kwa Devu unafikiria ni mchezo. Wewe unajua tangu mission ianze hadi sasa hii hata Senior Devu amefikisha almost 4 million, 5 million. Ametumia pesa mob sana. Pesa nyingi tumepoteza. Ah? Mm-mm. Until Mavingumu is down, ndio nitatrust Charles. Nilikuwa na msupport, yes. Hata akitupeleka Zanzibar, yes, lakini huyo hata akitupeleka Zanzibar, hatujui kama anaweza tugeukia huko, hatujui. Lakini mimi nasema hata akitupeleka Zanzibar na kweli atusaidie tuweke Mavingumu chini, atuonyeshe Mavingumu tumweke chini bila shida yoyote, eh? Labda bila usaliti wote kule Lamu, ndio nitambebea mkono Charles, you are a hero. But for now, my people, let me just keep eyes watching. Bye bye, subscribe.